Nusu. Mimi nataka kuomba Your Excellency, hii soko wakifanya usiku na mchana, hii soko itamalizika na miezi 6 ama 7. Hivyo ndo ningependa kuomba. Nitarudia Your Excellency, hii soko walikuwa wamesema kama mwaka moja, mwaka moja na nusu. Mimi naomba contractor aambiwe afanye kazi usiku na mchana, kwa sababu tuko na stima na tunaweza ongezea, ndio hii soko imalizike na miezi 6. Imalizike na miezi 6. Ni wangapi wanasema imalizike na miezi 6? Ya pili, Your Excellency, mimi ningetaka kuombea watu wa Kagio. Ile maji ulifungua pale iko upande wa Mwea. Hapa kwa barabara ndio boundary. Upande huu ni Ndia, upande huu ni Mwea, na maji iko hapo katikati. Mimi ningependa kuomba Your Excellency, sio pesa mingi. Hata huyu contractor mwenye yuko hapa ama Waziri Alice ama PS Singa anaweza fanya hiyo kazi, sio kazi kubwa sana. Avukishe maji itoke upande huu ingie upande huu, ndio tuweze kuvuta maji upande wa Ndia upande mwingine. Your Excellency, ya mwisho, huyu mtu ambaye amepewa kazi hapa, mimi nishaimwona tena, alikuwa huko upande wa Kutus. Yeye ndiye aliweka lami under Kenya Urban Support kutoka kwa ofisi yako kule Kutus. Mimi ningeomba ukiangalia Kagio, kwa sababu sasa soko itakuwa maridadi sana, lakini ukiangalia barabara huku Kagio, ukiingia ni matope tupu. Mimi Your Excellency, pesa zangu hazijatosha lami, pesa zangu zinatosha tu mara. Mimi nataka kukuomba kilomita 3-4 upande huu, kilomita 3-4 upande huu, tuweke lami Kagio yote. Mimi nitakusaidia hapa mbele kumalizia na kabro. Atwekerere lami na mwetekera na tujibu tu leo, Your Excellency, ujibu tu saa hii ndio sasa watu wa Kagio watulie, na mimi nikuwe najua mahali nitakuwa nafuatilia. Your Excellency, mimi sitaki kuomba maneno mingi, hiyo ingine tunapangana, na mimi najua hata huko Industrial Park sitima itafika, lakini hizo maneno nimekuomba saa hii Your Excellency, ukijibu roho zetu zitulie. Asante.